Karibuni katika tafakari endelezi ya Juma Kuu, na leo tunataka kuangazia Alhamisi Kuu. Tutaangazia Alhamisi Kuu sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Wacha tuanze na sehemu ya kwanza. Alhamisi Kuu sehemu ya kwanza, mara nyingi ya Alhamisi Kuu inaitwa Maundy Thursday kwa lugha ya Kiingereza. Inatokana na neno la Kilatini mandatum, yani Kiingereza mnasikia neno mandate, eh? Wakati Kristu aliwapa wanafunzi wake mandate mpya, mandatum mpya, amri mpya. Ndio maana tunapenda kuimba huo wimbo, nawapa amri, amri ya kupendana. Na ndio maana inaitwa Maundy Thursday kwa sababu ni hiyo ile siku ambayo Kristo aliwapa wanafunzi wake amri hiyo ya upendo. Sehemu ya kwanza ya Alhamisi Kuu inahusiana na misa ya Krisma, misa ambaye askofu anaunganika pamoja na mapadri wa jimbo hilo ili kuweza kusali pamoja na kuenzi sakramenti ya daraja. Katika misa hiyo ya muhimu sana, mapadri wote wanaunganika pamoja na askofu, na katika misa hiyo kitu cha muhimu ambacho kinafanyika ni kubariki mafuta. Katika misa hiyo tunabariki mafuta ya Krisma ambayo inatumika katika sakramenti za ubatizo, sakramenti ya daraja, sakramenti ya kipaimara. Alafu mafuta ya kikatekimeni ambayo inatumika katika kuwapaka wakatekimeni katika hatua za kupokea sakramenti, kupokea Ekaristi. Alafu mafuta ya wagonjwa ambayo inatumika katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Mafuta haya matatu huwa yanaletwa katika misa hiyo, yanaletwa katika maandamano kabla ya vipaji, alafu yanabarikiwa na askofu pamoja na mapadri. Katika misa hiyo pia mapadri wanarejelea ahadi ambazo waliweka wakati wa upadrisho, ahadi za kumhudumia Mungu kwa uaminifu. Katika misa hiyo tunafanya kweli ukumbusho wa sakramenti ya daraja na kuwafanya Wakristo pia watambue umuhimu wa sakramenti hiyo ya daraja. Siku hii ya Alhamisi Kuu, ukikutana na padri, unastahili umwambie hongera father, unastahili umwambie happy feast day, unastahili umfanyie kakitu. Unaweza mtumia hata ka airtime, father atafurahi kwa sababu ni siku ya kukumbuka umuhimu wa upadri. Mbarikiwe sana.